Usimamizi wa karibu kwa kila hatua na kuzingatia kanuni ya manunuzi na utekelezaji wa cost account, mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 20 mwezi wa 8 2019.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Geita alitoa eneo la kujenga ofisi ya udhibiti ubora wa shule. Eneo hilo lina ukubwa wa mita za mraba 6,100 kwa 60. Ilipokea fedha tarehe 19 mwezi wa 6 2019 kiasi cha Tanzania shilingi 152,032,650 kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Tumeunda timu nzuri ambayo utekelezaji wake ni wa haraka, na kwa sababu udhibiti ubora unanisaidia mimi mkurugenzi katika kuhakikisha natoa elimu bora. Kwa hiyo tumefanya kazi kama inavyotakikana na tunaendelea kutumpa sapoti. Uzuri naye anashirikiana vizuri na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tutamaliza mapema na mimi kama mkurugenzi nitaendelea kusimamia.
Eneo zima la kanda ya Ziwa kwa maana ya mkoa wa Geita tumefanikiwa kupata ofisi tano ambazo zinajengwa Geita mji, Geita vijijini, Nyang'hwale, Mbogwe na Chato. Tunaishukuru sana wizara, lakini pia serikali yetu ya awamu ya tano kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wetu mpendwa kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwaletea wananchi maendeleo ya haraka.
Wale wanaosimamia ujenzi wa hizo ofisi, hatutasita kuchukua hatua dhidi ya afisa yeyote atakayekwamisha zoezi hili au atakayechezea fedha hizo. Nafikiri wote mmefuatilia Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, jana kuna wadhibiti ubora kawasimamisha kwa sababu aliwaambia wabomoe msingi ambao ulikuwa uko chini ya kiwango, lakini wakakaidi, kawasimamisha. Sitegemei kuona hiyo Geita, sitegemei nione katika maeneo mengine. Tufuate mfano ambao leo nimeuona hapa. Ukiangalia jengo limesimama na hamwezi kuamini hili jengo limejengwa chini ya miezi miwili. Mara nyingi sana tumezoea jengo kama hili inaweza ikachukua hata mwaka, lakini fedha hizi zimepatikana mwezi wa 6, leo hii tarehe 1 mwezi wa 8 mambo yamefika hapa, wako kwenye hatua ya kupiga reli. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana mdhibiti ubora mkuu wa kanda ya Ziwa. Nimeambiwa mpaka kutakuwa na change. Yaani umeleta fedha zikatumika, mimi hata sijafuatilia, lakini unaambiwa Mheshimiwa Naibu Waziri, shika change.